Dewji pia kuna baadhi ya maneno aliyaandika na alisema kwamba nilipanga kujizawadia Ferrari na Rolls Royce, lakini sina budi kuweka mpango huu kapuni kwa sasa na kuelekeza fedha zaidi katika klabu yetu ya Simba Tanzania.
Eh.
Furaha ya Simba Tanzania ni muhimu kuliko starehe yangu. Simba kwanza.
Ongea vizuri.
Tuanzie hapo kidogo tu jemedari.
Ongea vizuri. Mm.
Kwa maneno haya ya Mo Dewji umepata tafsiri gani?
Ya, mi tafsiri ya haraka haraka ni kwamba hizo pesa ambazo anataka kununua hayo magari ya kifahari anakwenda kuwekeza kwenye timu yake, kwa maana kwamba maandalizi labda ya msimu ujao, kununua wachezaji ambao watakuja kuisaidia timu, kutengeneza miundombinu ambayo itakuja kuifanya timu kuwa one of the giants of Africa. Na wala sidhani kama watu wengine wanavyotafsiri kwamba pesa hiyo inakuja kuwekezwa kwa ajili ya mechi ya weekend hii. Haiwezi kuwa hivyo. Yaani kwa akili ya kawaida, kwa yeye mwenyewe, kwa akili yake ninavyofahamu mimi, lakini pia hali ya kawaida tu, hata kama leo ukichukua bilioni 5 ukasema uwekeze pale sasa hivi ili ukashinde mechi ijayo, ufanyeje sasa? Maana yake unajua, niangalia kwanza matamshi aliyoyatamka hayo kama kwenye kuyaandika, akili yangu moja kwa moja ikajua ni kutengeneza timu, kutengeneza timu katika misimu inayokuja kuanzia msimu wa 21 22 na kwenda mbele huko.
Kwa msimu unaokuja.
Hicho ndio mimi nilichomuelewa, wala sio kwamba anawekeza pesa kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa.
Ya, sema mimi hapo hapo kwa alikopita Jemedari. Nafikiri moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukaviona ambavyo mimi labda watu wanaweza wakaniona na kuwa too critical. Unajua football needs
Kuwa tu critical, kwani kuna shida gani? Wala wewe watu wa achana nao, twende.
hamna shida, hamna shida. Mpira in my opinion, Simba wanachohitaji, unaona Kaizer Chiefs ilivyo, Simba wanahitaji kuwa vile na kufika vile, huwezi kufika vile kwa kuwa na short termism. Kwa hivyo you can imagine kwamba kama idea yake ni kwamba maanake fedha ya kununua Lamborghini na Ferrari inatosha kuinvest kitu ambacho kinaweza kikadumu kwa miaka 50. Kwa hivyo for me ningependa kudiffer kidogo na alichosema Jemedari in the sense kwamba inawezekana anachowaza Mo ndio hicho, lakini kwangu mimi kama anawaza hicho is not right, kwa sababu unaweza ukawaza kishort-termism kwamba utumie hiyo fedha yote ndani ya msimu ujao ili upate matokeo, ukayapata kweli hayo matokeo, lakini within the next 5 au 10 years ukarudi kule kule, afu ukawa hujafanya kitu zaidi tu, iwe imeandikwa kwenye historia labda kwamba Simba walifika fainali, kwa sababu hakuna atakayekumbuka kwamba kufika huko fainali zilitumika shilingi ngapi, lakini nafasi ya kubadilisha utamaduni wa mpira ulioko Simba kuanzia juu mpaka chini, kuhakikisha kwamba unafanya kila kitu katika mazingira sahihi, in the sense kwamba ukikutana na Kaizer Chiefs you are equals.
Sawa.
Hicho kitu mimi nafikiri ndio njia sahihi ya kufuata.
Oscar, tufungie tumalize na hili la Simba, tuna dakika moja. Kuna chochote unakiona cha mabadiliko likuwepo Afrika Kusini kitawafanya Simba wageuze matokeo?
Bado naamini Simba anaweza akashinda, lakini siamini kama Simba anaweza kuqualify.
Okay. Okay.
Unahitajika muujiza mkubwa sana kwa Simba kuweza kuqualify, lakini yes, anaweza akashinda. Na nasema hivi kwa sababu Simba amecheza na Kaizer Chiefs, ilikuwa ni mchezo wake wa 11 wa Champions League msimu huu. Ushindi mnono ameupata dhidi ya AS Vita mabao 4-1.
Kwa moja.
Simba anahitaji kushinda mabao 5 kuanzia 5-0 au labda waende 20 kwa mabao 2.
Kwa sifuri.
Kwa hiyo kwa kutazama michezo 11 ya Champions League, simuoni Simba kama anakwenda kuqualify, lakini Simba anaweza akashinda kwa sababu ana rekodi ya 100% kufanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani tangu amefika kwenye group stage. Sawa? Lakini Simba mtazame hata kwenye ligi ya ndani msimu huu. Alishinda 7 dhidi ya Coastal Union, alishinda 5 dhidi ya Mtibwa, the rest hatuoni pia akipata ushindi wa mabao hayo 5 na kuendelea. Kwa hiyo Simba anaweza akashinda. Naamini kabisa. Lakini naamini pia Simba